Mwaka jana Mheshimiwa Rais alienda kuzuru Marekani, lakini pia yeye makamu wa rais pia alimtambulisha kule Ikulu ya Marekani na kuwa naye, na walifanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais alimwalika kuja Tanzania. Kwa hiyo ameitikia wito huo, na sisi kwetu Tanzania na Wizara ya Mambo ya Nje ni heshima kubwa kwamba ameweza kuitikia wito huo wa kuja Tanzania katika kipindi kama hichi ambacho mahusiano yetu yanaendelea kukua baina yetu na Marekani. Kwa hivyo atafika tarehe 29 na atafanya hiyo ziara kwa tarehe 30 na ataruka tarehe 31. Kwa hiyo ni ziara ndefu kwa Tanzania, atakaa siku nzima na jana yake nusu siku na kesho yake nusu siku. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa katika kuhakikisha uhusiano wetu unadumu. Kwa hiyo update tutaendelea kuitoa nadhani kadiri tunavyopata kutoka kwenye ubalozi wa Marekani, lakini ataondoka ataingia tarehe 29 na kuondoka tarehe 31. Akiwa hapa atatembelea, atafanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais, atatembelea maeneo ya makumbusho ya taifa ambapo kuna mnara wa kukumbuka bomu la Marekani, bomu la ubalozi wa Marekani walipigwa mwaka 1998. 98. Kwa hiyo ataweka shada la maua pale, alafu baadaye atatembelea kwenye startup business ya vijana kuangalia jinsi gani vijana wa Kitanzania ambavyo wanashughulika kwenye kuanzisha biashara na kuangalia ni changamoto gani ambazo wanazipata. Kwa hivyo huko na shauri na napendekeza sana kwenu muwasiliane na idara ya habari maelezo kwa ajili ya kuweza kupata accreditation ya kwenda kukava hayo maeneo. Accreditation ya Ikulu nadhani inafanyika kupitia Ikulu, kama mnavyojua utaratibu ulivyo, kwa hivyo hiyo pia inaweza ikasaidia. Kwa hivyo so far ijulikane tu kwamba hiyo tarehe 30 ambayo ndio watafanya mazungumzo rasmi na Mheshimiwa Rais itakuwa ni siku ya kipekee. Mimi kwangu naita siku ambayo the two of the most powerful women on earth wanakutana na kuzungumza.